Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Anatamani kusema kwa tabu anayoipata, lakini anashindwa. Anaona haya kukogeshwa, mwili wake hauna nguvu tena ya kunyanyuka. Angependa kukoga mwenyewe, lakini maskini inasikitisha. Maji yawe ya moto yawe baridi kwa vuguvugu, yanampa shida kwa hali yake. Huzuni kubwa inamshika, analalamika, lakini hawezi kukabiliana na hali hiyo. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbuka dhul jalali wal ikram, kila kilichokuwepo kitaondoshwa na itabaki nuru ya Mola wako. Aish kama shi'ta walakin satamut, ishi utakavyo, siku yako yaja. Ni vazi lisilo thamani katika macho ya mwanadamu, linalounganishwa bila ya ustadi. Hivi ni nani angeweza kulikubali akiwa hai? Hivi ni nani angeweza kuvishwa sanda hii akiwa hai? Lakini kwa nguvu za Allah haliwezi kupingika, kwani Mola muumba ametaka iwe na imekuwa. Shuf kalamu daa, inna fi samai la ibra wa fil ardi la khibra. Khasara kubwa kwa asiyefanya maandalizi. Ila yaumu yubhathun wallahu sari'ul hisab. Na huo ndio mwisho wa mbwembwe na majivuno ya mwanadamu, sehemu iliyojaa kiza, mwanga hafifu, ni shimo la futi 6 lenye mwana wa ndani. Hapo utalala kwa ubavu wa kulia. Liwapi lengo la kuumbwa mwanadamu? Tazama watu walivyojisahau na kukithiri kutafuta riziki katika mgongo wa ardhi, pirika na harakati zao, huku wakiwa na pumbao kwa zongo la dunia, wakiuziana na kununua kwa uongo na majivuno. Wama lhayata dunya illa mataul ghurur, na hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa starehe za muda mfupi. Angalia viumbe wafanyao mashindano kwa kujifaharisha katika majenzi, kana kwamba wataishi milele. Alhaakumu takathur